Hadi ya Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na hili ambapo baadhi ya viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi wameelezea kutoridhishwa na jinsi serikali inavyoendesha zoezi la kukabiliana na majangili katika bonde la Kerio. Haya yanajiri baada ya watu watatu kupoteza maisha yao wiki iliyopita. Viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana Robert Komole na vilevile wamelaumu waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki wakidai kwamba anapuuza maslahi ya jamii ya Pokot.
Ni ile tu injustices kidogo ndio tulikuwa tunajaribu kuongelea kwamba kama ni kupeana NPR ipeane kwa community zote, kama ni kuwatoa NPR itolewe kwa hizo community zote.
Kitu ambayo imetuhuzunisha zaidi ni kama wakati uko na watoto yako nyumbani, unapea mtoto mwingine fimbo ili apige wengine. Hiyo ni mfano ya kupeana KPR kwa watu wengine kama sisi sio wana Kenya. Na leo hii tumesema ya kwamba tumekuja kwa heshima. Ni kama sisi tulitaka kustrike kukuja hata katika hii mkutano, lakini tuliheshimu walemavu kwa maana hawajui chochote ambayo inaendelea katika nchi.
Na sisi kama siku ya leo nataka kusema ya kwamba hatungekutaka tuongezee walemavu wengine. Tuko na walemavu wa kutosha ambao pia tunataka waishi katika mazingira.